Ile niliwaambia barabarani, ile ya stika.
Karibu sana rais wetu, karibu sana sana.
Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Shikamoo. Kwa jina naitwa Ali Juma Ali, ni mratibu kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Karibu katika banda letu la Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Wizara yetu ina sekta nne, ina sekta ya habari ambayo kama unavyoona mbele yako Rais, tuna gazeti la Zanzibar Leo. Pia ina idara ya michezo kama unavyoona, tuna kombe letu hili la Mapinduzi. Pia unaona tuna baraza la Kiswahili, tuna kamusi ya Kiswahili fasaha, tuna kamusi ya lahaja za Kipemba, Kimakunduchi na Kibantu. Pia tuna idara ya maendeleo ya vijana ambao ni waratibu wakuu wa shughuli za mbio na kuratibu shughuli za maendeleo ya vijana kwa upande wa Zanzibar wakishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pia tuna idara ya utamaduni ambao kama unaona hapa nyumba ya sanaa inaendesha kazi za mikono ikiwemo utengenezaji wa vyetezo, vipepeo, mikoba. Pia Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda letu lipo kule la kumbukumbu ya Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na muendesha mapinduzi ya Januari 12, 1964. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Karibu tena.
Karibu Mheshimiwa Rais katika banda la Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Wizara yenye dhamana na maendeleo ya vijana. Katika wizara yetu tuna programu mbalimbali, lakini hapa tunaongelea programu za vijana ambapo tuna ukuzaji ujuzi kwa vijana, ambapo tumewezesha jumla ya takriban vijana 140,000 kupitia vyuo mbalimbali vya ufundi kupata mafunzo mbalimbali, ambapo jumla ya kiasi cha fedha kilichotumika katika programu hizo ni bilioni 28. Lakini vile vile kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Asante Mheshimiwa Rais. Katika programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo tunafanya na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, jumla ya wananchi wapatao milioni 24 wamewezeshwa kupata mikopo kupitia programu mbalimbali za mifuko, ambapo trilioni 2.8 wamewezeshwa kupata mikopo hiyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kupitia idara ya maendeleo ya vijana tumewezesha vikundi na vijana mmoja mmoja wapatao 996 kupata mikopo, ambapo miongoni mwa wanufaika wa mikopo hii ni hawa vijana, na hizi ndio baadhi ya shughuli zao. Karibu sana Mheshimiwa Rais uone shughuli za vijana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika meza ya vijana. Hiki hapa ni kikundi ambacho kinaitwa Ethel Meraki, yenyewe inajihusisha na kazi za ubunifu na vito na mapambo ya kuvaa kuwafikia vijana ambao hawajapata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu. Watu wanafundishwa pamoja na skilled local artisans kupata huo ujuzi. Hiki hapa ni kikundi kinaitwa Kaila Group, yenyewe kufuatia juhudi zako za kujenga hospitali na mashule inatengeneza distilled water kwa ajili ya kurahisisha kazi za maabara kwa bei nafuu. Hiki kikundi kinaitwa Soma, chenyewe kinatumia taka maji kama hii mifuko ya simenti kutengeneza mabegi ya shule ambayo imeunganishwa na mfumo wa solar power ambayo inawasaidia vijana hata usiku kukiwa hamna umeme wanaweza wanapata taa, kwa hiyo inakuwa haiwaumizi macho. Hapo pia vijana, kundi la vijana ambao inaitwa Made in Tanzania, wao wenyewe wamesimplify zile wanaita ambazo wanazicompress katika namna ambayo inaweza ikabebeka. Kwa hiyo badala ya kutumia hii lugha yote wanaikunja kunja kwa namna hii ambayo mwanafunzi anaweza hata akiwa nyumbani akajipatia hayo mafunzo badala ya kukariri. Lakini pia hapa kuna kikundi kinaitwa Pia hapa kuna mdoli wetu. Huyu mdoli ametengenezwa kutokana na workshop mbalimbali zinazoendeshwa na hiki kikundi, na hii imetengenezwa na wanafunzi wa shule ya msingi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa pia kuna kikundi kinaitwa Green Adventure ambao hawa wenyewe wanatumia maji taka, plastiki, chupa kutengeneza madawati, samani za majumbani na mashuleni kama haya madawati, kutengeneza nguzo za ujenzi, kutengeneza pavement, pamoja pia wanatumia kutengeneza nishati mbadala za kupikia nyumbani. Yes, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mama, na ombi moja tu. Hivi vifaa tunajua unafanya juhudi kubwa sana kwenye kuongeza majengo za shule, lakini kuna tatizo la laboratories. Sisi tumetengeneza hivi vifaa vya laboratory kwa ajili ya kuwasaidia watoto kufanya practical. Ukiangalia hii seti kwa kawaida inagharimu mpaka 300,000, wakati sisi tumeweza kuirahisisha, imetosha kwenye kiboksi hiki kinaweza kugharimu shilingi 50,000 peke yake. Kwa hiyo kwenye juhudi zako za kuendeleza elimu, tunaomba utufikirie na sisi shule ziweze kutumia hivi vifaa. Ndio, asante sana. Lakini pia usitusahau kwenye goli la mama kwa wabunifu. Tuwe na goli la mama kwa wabunifu.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana katika banda letu la kumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Katika banda letu tunashukuru Mwenyezi Mungu, banda letu hamasa imezidi kuongezeka tokea tumeanza na hili jambo. Huduma ambazo zinapatikana, tuna skrini hapa ambayo tunaonesha documentary inayoelezea historia ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume tokea kuzaliwa kwake, harakati zake mpaka kuuawa. Lakini pia tuna vitabu mbalimbali ambavyo vinamhusu marehemu Mzee Abeid Amani Karume, pamoja na kitabu ambacho kinaelezea historia yake, kuzaliwa kwake hadi kuuawa kwake, na hiki kinaelezea historia ya Zanzibar tokea utawala wa jadi hadi lakini pia tunazo kanga hizi zinaelezea, tuna kitabu hiki tumekiandaa ambacho kuna kanga mbalimbali ambazo za asili, ambazo hizi zote ni mali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo tupo katika nataka tuwe tunazizalisha kwa kila awamu ili kuweza kuzirudisha. Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, hili ni banda la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio muasisi wa taifa pamoja na Abeid Amani Karume. Kwa kifupi wa yote haya mabanda mawili yanatu hasa kwa vijana kuwajaza na msara zako katika kurebuild, na umeweza kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kubadilisha miongozo ambayo inatoa uwezeshaji maendeleo ya vijana na usasa, lakini pia umefanya mabadiliko kwenye mwongozo fedha kuanzia bilioni moja, milioni 1 mpaka milioni 50. Vivyo hivyo umefanya mabadiliko ya mitaala ili iendane na hali, lakini vivyo hivyo zizalishe ajira katika kila mwaka wa bajeti wa fedha ambazo zimekuwa. Better Tomorrow umeanzisha program ya umekuwa unatoa fedha ukichuna BBT Life ambayo hivi Brew. Vivyo hivyo Mheshimiwa Rais umeenda kwa watu wenye ulemavu, umebadilisha mwongozo ni zaidi ya shilingi ukienda na ya uwezo Wananchi kiuchumi, umewagusa vijana wa Tanzania hadi kwenye bodi ya mikopo zaidi ya bilioni 730. Kwa ujumla wake Mheshimiwa kanda tutaeleza kwenye sana.